Karibu sana mtazamaji na mwanamichezo. Leo bana tunakwenda kufungua kurasa moja baada ya jingine kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo mbalimbali ya kimichezo, hususan katika masuala mazima ya usajili. Tunafahamu kabisa ya kwamba hiki ndio kile kipindi ambacho timu mbalimbali zinasukuma zake kete kwa ajili ya kuweza kuingia sokoni kutafuta vifaa vipya, lakini kwa wakati huo huo wengine wanafuta wino kuelekea kwenye timu zingine hapa Tanzania bara. Leo tuko hapa kwa Friji Bovu. Tunafahamu ya kwamba tukifika hapa yani juu chini, lazima tuweze kupata A to Z yale ambayo yanajiri katika anga za kimichezo hapa kitaifa Tanzania bara. Na kusihi tu ya kwamba usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification mara baada ya kuweza kuachiliwa kwa kila video mpya. Tupo kwa Friji Bovu, karibu sana. Friji,
Eh bana, ujambo bwana?
fresh.
Ah, fresh.
Shikamoo kwanza, maana mara mwisho uliniambia nikusalimie kwa heshima.
Hiyo unakuja unisalimia bwana. Shikamoo, mimi naitikia marhaba. Na mimi sasa hivi najua Kiarabu bwana. Na kujibu mashkulan. Wewe unaweza ukaniambia mimi mashkulan, mimi nikamwambia marhaba alhabib.
Ah, Kiarabu hicho.
Niambie mashkulan.
Mashkurani.
Marhaba alhabib. Karibu sana.
Wanasemaga na kaif. Kaifa.
Kaifa, kaifa hal, kaifa. Ukiambia asalamu alaikum. Haya, unajibuje?
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Ah. Sasa Friji,
Mafi shughuli, mafi shughuli, kwa maana shughuli hakuna.
kwako sasa shughuli hakuna.
Kwa wangu mimi shughuli hamna, na tunataka tupige story hapa kaka.
Basi.
Weka vitu, weka vitu, weka vitu, weka vitu.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi.
Leo umekuja na kitu gani? Maana wewe unakuja na vitu tofauti tofauti, varieties tofauti tofauti.
Usajili, mimi nataka usajili.
Sasa varieties, kuna kachumbari, kuna biriani, kuna dagaa kidogo, mchele. Unaona bana, vyakula vyetu sisi watoto wa kimaskini. Unajua watoto wa kimaskini sisi hatuangaliagi mapochopocho. Tuangalia vitu simple ambavyo hata ukila, hata ukienda uani unajua sasa nilikula kitu fulani.
Kinaonekana.
Walau hata kikiwa kinatoka unakisikia, yani kitu fulani cha kimaskini. Mungu anatupa taratibu taratibu vitu vikubwa, lakini huwa tunatakiwa tuanze stages stages, taratibu taratibu. Hatutaki kwenda vup tukapata tutaambiwa Freemason. Tunatakiwa tuende stage by stage. Leta maneno bwana.
Za ndani kabisa.
Bwana, una juzi trending bwana.
Ah, uisahau friji hiyo.
Hongereni sana bwana. Ah bwana, mko trending pale mnakimbizana Mario ametoa wimbo wake na Harmonize, ule wimbo unaitwaje ule?
Wangu.
Wangu ule Harmonize amshikashika malaika, vitu vya broiler vile.
Akamwambia bombo kla.
Bombo clutch, lakini bana mkao mnasukumana pale kwenye trending, sema yes, Friji Bovu inaenda on trending.
Wanasema haina kufeli.
Yeah, of course. Ukiona unaenda on trending, kwanza usijisifu.
Ila
Kwanza unamshukuru Mungu kwa kupa kipawa cha kuzungumza na watu wa kuelewa. Lakini pili, kwa Mungu akupatia ile kitu inaitwa football awareness, uelewa wa mpira. Sijui unaelewa eh? Kwa wewe mimi sasa hivi unaweza ukaniita Friji Bovu au public servant.
public jina jipya hilo.
Servant. Maana yake unajua public servant?
Ah, tuelimishe.
Mimi tena nikuelimishe vitu mkula ada juzi tumaliza shule mzee.
Ah, sasa ndio umeniambia wewe mambo ya kimombo hayo.
Public servants. Bwana msaidieni bwana. Wadau wanafahamu haya mambo, lakini vitu simple sana mdogo wangu. Yaani mimi ni mtu ambaye nasaidia umma, nasaidia watu kuwapa elimu ya mpira. Ndio maana halisi ya public servant. Yaani mimi ni kama mtumishi wa umma, lakini mtumishi wa umma katika masuala ya football. Kuna mtumishi wa umma afu kuna mtumishi wa umma katika masuala ya football. Kwa hiyo vitu vyovyote vinavyohusiana na mpira, yani ukiniuliza boop, mimi nakupa maneno. Public servant aka Friji Bovu. Leta vitu.
Usajili kunani?
Ah, usajili. Kwa hiyo Simba na Yanga leo utaki.
Tunaanza kwanza kwenye usajili, maana mji umepoa sana, kwa tunaanzia huku huku chini kwenye usajili.
Wamepasuka huko. Yanga Afrika, Yanga Afrika wamefungiwa kwanza usajili na FIFA kwa sababu wanadaiwa na Bencham Club, timu ambayo ilikuwa inamiliki Augustine Okrah Magic. Na juzi FIFA alituma ile leta, kama uliona, ilikuwa tarehe 5 Disemba kabla ya Yanga kwenda kwenye mchezo wao. Ilikuwa barua ikiwahimiza Yanga walipe ile deni la Augustine Okrah, na ilikuwa ni dola 80,000. Hela kidogo sana kwa Yanga Afrika kulipa, ndogo sana, dola 80,000, hela ndogo sana kwa Yanga kulipa.
Hela kidogo.
Sasa wamekumbushwa, ni mara ya tatu. Unajua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu unapigwa penalty, lakini mwisho wa siku ni kwamba FIFA wanakufungia. Ile taarifa FIFA walitoa wakisema kwamba wamewafungia Yanga kutokufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa mpaka pale ambapo watamlipa au watailipa klabu ya Bencham, kwa maana kwamba mchezaji wao Augustine Okrah, sio? Lakini pia wakasisitiza TFF iwafungie Yanga kusajili wachezaji wa ndani, kwa maana kwenye dirisha hili dogo la Disemba 15 na Januari.
Kwa nini? Kwa sababu wanakaidi agizo la FIFA kulipa madeni ya wachezaji ambao wanavunja nao mikataba. Sasa mimi juzi mtu akawa ananiambia, sasa mbona Yanga wanatangaza, tunasikia tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaenda Yanga na nini. Mimi nikamwambia brothers and sisters, Yanga ni klabu kubwa sana. Simba na Yanga zinavyofungiwa na FIFA kusajili ni sawa kikanuni na utaratibu na sheria zinasema hivyo, lakini when it is come kwenye kusajili kwenye jambo lao, watu wanalipa hela kimya kimya.
Bila kusema.
Watamwambia nani? Utasikia tu FIFA amekaa kimya, Yanga wanasajili, kwa sababu wanapokaribia dirisha la usajili sasa wanagundua kwamba kuna umuhimu wa kulipa ili tusajili. Wanawalipa wale benchi dola zao 80,000, wanaendelea na usajili. Na mpaka sasa hivi tetesi zinaendelea kwamba Yanga wanataka kuimarisha kikosi chao, na iko wazi kwamba Yanga hawana shaka yoyote, wanadaiwa, ni wanakaidi kwa sababu wanajua watalipa. Lazima watafanya usajili, kwa hiyo lazima watalipa. Twende kwa Yanga. Bana, kuna taarifa nyingi sana zinakuja mitandaoni. Ukiachana na ile taarifa tuliyoipiga hapa juzi kati, Jonathan Ikangalombo Kapela, nyota yule wa AS Vita Club ambaye tumeambiwa tayari ameshamalizana na Yanga na ameenda kumaliza kila kitu kule Kongo ili akirudi basi awe sawa sawa. Wameenda kumfukiza, ameenda kufukizwa ili akija awe hivi.
Wa moto.
Anajua wachezaji wa Yanga sasa hivi wanademadema uwanjani. Kwa hiyo mwamba ameenda kwanza kukaa sawa, akirudi gari lichechee namna hii, lichochee namna hii. Sasa achana Ikangalombo yule Kapela, achana naye. Yanga taarifa zinasema kwamba wameshamaliza usajili wa Kevin Nashon Naftal.
Kelvin Nashon.
Kevin Nashon Naftal, mara ya kwanza kumfahamu bwana mdogo ilikuwa ni michuano ya Serengeti Boys AFCON Under 17 2017 kule nchini Gabon. Timu ya Serengeti Boys ya vijana ilifanya vizuri sana. Miongoni mwa wachezaji waliowika na waliofanya vizuri sana ni pamoja na Kevin Nashon Naftal, kiungo moja mkata shombo pale katikati, mkata shanga kweli kweli.
Mkata umeme.
Mwite mkata shanga.
So umeme.
Mkata shanga. Kata sana pale katikati, kata sana umeme pale, chafua sana pale katikati yule. Anakata vitu sana pale katikati. Kevin Nashon Naftali, mkata shanga huyo.
Kwa pale Yanga pale aenda kuchukua nafasi ya nani?
Anaenda kucheza eneo ambalo anacheza Khalid Aucho ambaye amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara. Na Khalid Aucho amekuwa akipata majeraha ambayo yanawaadhibu sana Yanga. Unafahamu kwenye michuano ya kimataifa hata fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Yanga walimkosa Khalid Aucho. I think ilikuwa ni kadi za njano zile.
Ndio.
Lakini kwenye hatua ya robo fainali ya CAF Champions League dhidi ya the Brazilians wale Masandawana Mamelodi Sundowns walimkosa Khalid Aucho kwa sababu ya injury kama unakumbuka, akatumika Jonas Gerard Mkude, na Mkude alizima sana.
Jonas Mkude. Alikuwa hatari.
Zima sana pale, na akaenda akazima pia pale Pretoria pale bondeni kwa Madiba ambapo mechi ya marejeano sijui unakumbuka.
Ndio.
Lakini Khalid Aucho anakosekana tena second time. Mechi ya juzi iliyopita ile ya Al Hilal Omdurman, Yanga anakunywa goli mbili pale, anashenyetwa goli mbili, Khalid Aucho hakuwepo pale, unaelewa. Lakini mechi iliyofuata juzi Yanga anacheza dhidi ya MC Alger pale katika uwanja wa Julai 5, Daktari Khalid Aucho alisafiri na timu lakini hakuwa kwenye sehemu ya mchezo kutokana na injury ambayo bado inamkabili. Sasa amekuwa na injury prone, kwa maana amekuwa akipata majeraha ya mara kwa mara, na wanasema siku zote ukiwa unapata majeraha ya goti na enka kupona ni ngumu sana. Ni aghalabu sana kuona mchezaji anapona, haswa anaumia masuala eneo la enka pamoja na maeneo ya goti, inakuwa ni changamoto sana. Sasa na age yake pia ina support yeye kuendelea kuumia mara kwa mara, kwa sababu kuunganisha na kuwa changamoto. Vijana wanaunga haraka sana, lakini age ikianza kusogea, ukianza kugonga miaka 30 kama mimi, ukiumia inakuwa kidogo ni changamoto. Sasa anatakiwa kupatikana defensive midfielder 100% ambaye anaweza akazima katika eneo lile bila kwaro aina yoyote. Na wakijaribu kuangalia kwenda nje, kwa maana kuangalia mchezaji wa nje inakuwa changamoto kumpata kwa haraka kweli kweli kwa kipindi hiki. Lakini pia akiangalia bajeti yao kwa sasa, Yanga wanatumia bajeti kubwa sana sasa hivi kwa sababu amevunja sana mikataba ya wachezaji pamoja na mikataba ya makocha. Imagine unamuondoa Miguel Gamondi ambaye ndo kwanza alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na msaidizi wake, huku pia akiwa hajautumikia ule mkataba hata nusu ya msimu, kwa maana kwamba jamaa ndo kwanza mechi 11, hata 11 yenyewe hiyo hajamaliza, amecheza mechi 10 anaondoka pale.
Na msaidizi wake.
Nafikiri ilikuwa ni mechi yake ya ngapi? Ilikuwa mechi ya 10, yes, if I'm not mistaken, si ndio?
Ndio.
Anaondoka pale, kwa maana unatakiwa umvunjie mkataba pale. Haangalii alifundisha mechi ngapi, anaangalia unamvunjia mkataba msimu mzima. Ni a lot of money pale.
Dola nyingi sana.
Ni mzigo wa maana pia. Na Gamondi alivyokuwa na kiburi, akubali kupewa hela yake nusu nusu, yule mzee lazima umpe hela yake yote aondoke.
Kwa sababu usipompa ataendelea kufundisha na yeye anataka raha ya mjini hapa. Lakini pia Musa Ndau, yule kocha msaidizi, wamevunja mkataba pale. Kwa hiyo unaona namna ambavyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia ukiangalia wameongeza makocha, mleta kocha Sedramovic ni gharama kubwa sana. Wameenda wamemchukua kocha msaidizi kutoka Bosnia and Herzegovina. Juzi wamemleta kocha msaidizi kutoka Bosnia and Herzegovina tena.
Kutokea Bosnia.
Utashangaa hapo, juzi tulikuwa tunaongea hapa, ile taarifa tuliipeleka kama unakumbuka kwamba bwana Taib hakusafiri na timu.
Ndio.
Taib kocha kocha wa viungo wa Yanga Afrika alikuwa anaonekana mitaa ya Twiga na Jangwani pale.
Viungo.
Watu wakatujia juu, oh, hajasafiri kwa sababu gani na nini? Kumbe ni kwa sababu Yanga walikuwa hawazingatii mazoezi yake, wakaona wamlete kocha mwingine ambao anaweza akaendana sasa na kocha mkuu. Unaelewa? Wale ni washikaji ambao wanaenda kufundisha kwa pamoja. Kwa hiyo ukiangalia gharama zote hizi ambazo Yanga wanazibeba sasa hivi wanadili na wachezaji wa ndani. Itawashangaza sana kusikia hizi sajili ambazo Yanga leo wanaanza kwenda kuzitaka kuzitangaza. Tetesi 100% ikishafika kwa Friji Bovu zinakuwa na 99%.
Bado 1% tu.
Moja tu, yani 99%. Ikishindikana hapo, it means kwamba wameshindwana wao wenyewe kwenye maslahi au mchezaji abadilisha gia angani kama Kagoma alivyofanya. Sababu Kagoma alibadilisha gia angani bwana. Kagoma alishamalizana na Yanga Afrika. Yanga akasema wanamsajili kwa milioni 30 wanamlipa kwa awamu tatu, ila Yanga wajanja wajanja sana pale.
Kwa hiyo Kagoma alikuwa haendi kulipwa hiyo hela ambayo Yanga walisema sasa. Kwa maana hiyo ambayo
Kagoma hadeserve ku signing fee milioni 30 brother. Unajua kiungo, unamjua Kagoma wewe? Kwanza nilishangaa mwanasheria wao wanakuja kuja kujitapa na mikataba, wanaimba eti kina Alikamwe na kina Abdulaziz Alwatan wanaimba eti sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limewika mjini, eti wanaonyesha mkataba wa Kagoma elfu. Ukienda pale kwenye transfer eti kwenye signing fee pale milioni 30 unatakiwa alipo kwa awamu tatu. Like serious? Kagoma alivyokuwa anazima pale Simba, Kagoma ana deserve milioni 150, milioni 200, why usimpe? Kwa hiyo inaonekana Yanga wanaishi maisha ya kuwalipa wachezaji ujira mdogo, ndio maana pia baadhi ya wachezaji sasa hivi wanacheza kwa mazoea, they don't care.
kwa Nation vipi? Amepewa kile ambacho anastahili
Na kwa Nation, nisikilize vizuri bwana, Nation anaenda Yanga Afrika kwa sababu pia Yanga wana uhitaji wa kupata kiungo. Tayari wanamkuli, lakini wakiangalia age yake, lakini pia Kevin Nation anakosa nafasi ya kucheza. Kuna mwamba mmoja linaitwa Damaro pale Singida Black Stars, linazima kweli kweli pale. Zima kweli kweli pale, chuma hicho kutokea pale Gine, hatari. Kwa hiyo ukiangalia Kevin Nation Naftal anakosa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza na hajacheza katika mechi zote ambazo umeziona wamecheza Singida Black Stars. Kevin Nation hajazima pale, ni yeye tu alitambulishwa siku ya utambulisho pale wa Big Day, Singida Big Day, akazunguka pale kwenye kile kidubwana kile cha kunani kile cha kuonyesha wachezaji, akazunguka de.
cha kuonyesha wachezaji
Baada ya hapo hajacheza. Sasa mchezaji hachezi, mawakala wanataka kuona mchezaji anacheza. Yanga na Singida washikaji, oyae tupeni huyo hicho chuma kichezi. Kwa hiyo mwamba yule mpaka kufikia sasa kuna 100% na nimeambiwa ameshaanza safari kuja Dar es Salaam kutokea zake hapo Singida kwa ajili ya kwenda kuanza kukiwasha pale ndani ya Yanga Afrika, na tayari kila kitu kimekamilika kwa upande wake, kwa maana kulipana, kwa maana signing fee, lakini pia kwa upande wa mshahara na bonus zake na kila kitu amekamilisha. Sasa ukiachana na yote hayo, kwangu mimi Kevin Nation Naftal ni mchezaji mkubwa sana, mzuri, ni talented player ambaye muda mrefu nilikuwa natamani kuona acheze kwenye hizi timu kubwa kwa sababu mchezaji kama Kevin Nation Naftal akicheza kwenye hizi timu kubwa ni rahisi sana kucheza timu ya taifa Tanzania. The issue is kwamba anaweza akaenda Young Africans akacompete nafasi na akapata hiyo nafasi mbele ya vigogo na Khalid amerejea kwenye ubora wake, ina maana dogo anaenda kusugua tena bench na atakuwa anacheza pale endapo labda ndio hiyo inatokea Khalid ameumia au labda amechoka kutokana na fatigue na mambo kama hayo, hataweza kupata ile game time kama ambavyo watu wengi wanataka.
ambao ni Duke Abuya na Khalid Aucho.
Sasa jiulize kama Singida Black Stars alikuwa hapati game time ya kutosha na hachezi kabisa kutokana na wameleta miamba wachezaji wengi wa kimataifa. Nikupe tu kwa nini alikuwa hachezi pia. Inawezekana na kiwango kizuri sana, lakini amezidiwa kidogo sana na mchezaji ambaye alikuwa anacheza eneo hilo. La issue inakuja kwamba mchezaji yote wa kimataifa ili umsajili awe kwenye timu yako, kwanza lazima umpe assurance ya kucheza 100%. Anajua kule alikotoka alikuwa na uwezo mkubwa. Cha kwanza kwenye kusaini mikataba pale, principal kwanza bana, mimi nataka niwe naanza kwenye first 11.
Mtake msitake.
Mtake msitake, kama Saido Ntibazonkiza. Saido alikuwa anasema paka ni umwe. Saido Ntibazonkiza anasema paka ni umwe na ikiwezekana nichomwe sindano nicheze. Yaani mkataba wa Saido ulikuwa mgumu sana. Oh, Saido anapangwa kila siku nini na nini, lakini kumbe Saido yeye ndo mkataba wake ulikuwa unadai lazima acheze. Sasa wachezaji wengi wa kimataifa sasa hivi ndio hivyo, lazima wacheze. Sasa Nation angepata nafasi wapi? Kwa pale Yanga ukiniuliza maswali, atapata nafasi ya kucheza kipindi hiki ambapo Aucho ana majeraha, chuma kinazima kile. Kevin Nashon after kuzima pale. One of the best defensive midfielder ever nimewahi kumuona. Na mimi namfananisha sana na Sadio Kanouté Putin. Putin lile lilikuwa liridhiki mpaka lionyeshwe kadi ya njano, ndo dakika 90 bila kadi ya njano anakasirika.
Analala sana chini.
Anaingia sana uvunguni. Aliona kuna mechi moja Putin hajapewa kadi ya njano kwa mechi dhidi ya Simba nakumbuka, ya Yanga nakumbuka hiyo. Sadio Kanouté akaona apewe kadi ya njano, akamvaa refa bana, akampindua refa huko.
Ah, Friji.
Atafuta video, andika tu, andika Yanga Simba sio alilambwa pale goli 2-1 ile kama sikosei na Yanga Afrika, lakini ukiangalia chuma kilikuwa kijalambwa bado kadi ya njano.
Hiyo ilikuwa ngapi ngapi results zake?
Ukaona huyu refa ananichezea nini?
Anadai
Ikapigwa kwanza pasi, ile pasi uelekeo wake ukawa unaenda kwa refa. Chuma akijaangalia refa, akawa kinaangalia mpira, akamvaa refa vibaya yule. Refa ananyanyuka pale, ananyanyuka anaendelea na boli. Refa ni kama mchezaji akidondoka, hamna cha kadi ya njano, anaondoka, lakini alimuumiza. Kanuti Putin yeye hulka yake ni kupata kadi. Sasa Kevin Nashon after same kabisa. Yaani na yeye pia ni mtu ambaye lazima manjonjo ya kadi apate. Kwa nini anapata kadi? Kwanza akubali kupitwa. Yaani wewe eti unataka kumfanyia madoido madoido mbele yake, anakuvaa. Sasa anapiga zile clutch ambapo akikupiga clutch ananyanyua meno. Akinyanyua meno lazima akugonge kidogo ugoko amende biskuti ya chuma, akugonge ugoti kidogo. Yaani ili mradi akukwangue, ndio utaratibu wake. Kevin Nashon Naftal hapendi kupitwa. Ana uwezo wa kulinda vizuri sana mabeki wake, ana uwezo wa kuzima vizuri sana. Tenki lake limejaa mafuta, yule dogo wakati mafuta kabisa, tenki limejaa mafuta kweli kweli.
full tank.
Alafu faida nyingine alionayo ni kwamba anajua sana kunusa hatari. Unajua wewe una macho mawili eh?
Ndio.
Yule ana zaidi ya macho mawili. Wakati mtu anakuja, adui anakuja, jamaa linasikia, lina scan kabisa kuna mtu anakuja nyuma huko. Ni lifupi lakini ni nginja nginja kweli kweli. Ukisikia wachezaji ambao ni makatili ni Kevin Nashon, ni kwa sababu hajapata exposure ya kucheza hizi timu kubwa. Kwa hiyo hajaonekana zaidi, amecheza matimu ya kati, kina Geita Gold, sijui kina JKT wapi huko, hajapata nafasi ya kucheza hizi timu kubwa. Kwangu mimi, kwa Yanga wanaweza wakawa wamelamba dume. Na hata juzi niliposti kwenye page yangu ya Instagram, watu wengi walinisupport.
Wanaweza.
Watu wengi walinisupport sana, wachache wasiojua mpira na wenye wivu wa maendeleo wakahisi labda mimi nampigia Kevin Chapuo, labda mimi ni wakala siku hizi na kula labda 10%.
Maana hadi makocha siku hizi wamekuwa mawakala, unajua.
Nikaona tu watu naye watu wana mambo ya ajabu tu, kwa sababu mimi leo kweli nimpigie Chapuo eti mimi ni wakala. Kevin kwa nani amjui? Ana uwezo mkubwa sana. Kwa Yanga anaweza akacheza kipindi hiki ambapo bado katika eneo hilo na bado baadhi ya wachezaji pia hawana ule ubora wake.
Mambo hayapo sawa.
So naona ni miongoni mwa sajili nzuri tu ambazo zinaweza zikawalipa Yanga kutokana na ubora wa bwana mdogo Kevin Nashon. Lakini hata yeye mwenyewe ana uwezo huo mkubwa sana. Kwanza hamuogopi mtu. Mwangalie kwenye timu ya taifa ya vijana namna ambavyo alikuwa anazima, hajali, anapiga pasi zinafika, unajua. Aucho faida alionayo ni kwamba anajua kuhold the tempo. Sasa hivi tunashambuliwa, anajua vipi kuhakikisha analinda eneo lake, anaweza vipi kulink timu yake katika eneo la ushambuliaji, zile pasi zinafika vipi, sideway pass, pinpoint pass, unaelewa, penetration pass zinapigwa afu zile za distance, unajua kuna pasi zinapigwa fupi, lakini Khalid Aucho anapiga pasi ndefu, long range pass. Unajua long range pass kwa pasi ambao zinapigwa long range pass zinafika ndefu alafu za uhakika zinamfikia muhusika, ndio Kevin Nashon Naftal anafanya hivyo vitu. So kwangu mimi ni usajili mzuri. Issue ni moja tu, akapate nafasi ya kucheza ili aonyeshe kile kilicho bora kwake. Ukiachana na Kevin Nashon Naftal, Yanga Afrika hao hao wameendelea kuwepo pale pale Singida Black Stars.
Jina jingine? Singida. Wanawinda.
Hapa sasa ndo kuna utata.
Utata gani?
Nimeona taarifa inasambaa na nimepenyezewa DM hapa na wadau wangu wa karibu, bwana Friji Bovu, hii imekufikia? Watu wa karibu kabisa wa Yanga wameniambia nije niichambue. Sasa Friji Bovu, Yanga inakuelekea ni kama vile inaleta wachezaji wa level ya kawaida sana. Ni kwamba tumeishiwa pesa ama timu yetu ndio inaelekea mrama. Unajua kuelekea mrama ni ile kupoteana, ndio kwenda mrama.
Tunapotea kabisa.
Au gari kuacha njia, au Yanga ndo gari linaacha njia ama vipi? Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia angalia, leo hii Yanga wanakamilisha usajili wa mkopo wa fullback ya kulia mpira, mwamba anaitwa Israel Patrick Mwenda.
Mtaalam
Mtaalamu ambaye alishindwa kuzima mbele ya Shomari Kapombe, show me the way. Sasa alishindwa, aliondoka.
alishindwa,
Sasa alimkimbia Shomari.
lakini kulikuwa wanasema kwamba kuna mambo ya chini chini pale, sintofahamu.
Hayo mambo zile sintofahamu wanaosema wao ni utoto tu wa bwana mdogo. Leo hii wewe huwezi ukasema Shomari Kapombe anakupiga misumari hata siku moja. How? Ili weje yani? Amekaa kwenye mpira muda mrefu. Unajua ameenda kucheza hadi Ufaransa Shomari Kapombe.
Ndio
Eh? Atafanya mambo vipi yani? Yaani leo hii Shomari akashindana na watoto.
professional player.
Kweli? Haiwezekani. To me ni dogo alishindwa kucompete nafasi na alimkuta Shomari Kapombe kwenye piki yake. Kwa hiyo lazima atafute namna yoyote ile watu waandike story mbaya kuhusu Shomari Kapombe ili apate nafasi. Lakini ukiwaweka kwenye mzania, yani Shomari Kapombe na Ize Patrick Mwenda, mbingu na ardhi yani. Yaani ni kama mtu na baba yake.
Lakini kwa pale Yanga vipi?
Yani yeye Mwenda, baba yake ndo Shomari Kapombe. Shomari anaweza kumzaa Mwenda. Kwa umri alionao, anaweza kumzaa Mwenda kabisa.
Kwani Shomari ana miaka mingapi?
Kwa hiyo lazima amheshimu. Ile ni miaka passport kaka.
Maana tunaambiwa Shomari kaanza
Shomari anazaa wewe. Hivyo unajua mimi mtoto wangu wa kwanza sasa hivi wewe.
ana miaka mingapi?
Kama wewe tu.
Unajua mimi na miaka mingapi? Friji bwana, acha zako. Shomari amzae Mwenda.
Kidogo vipi?
Kwa hiyo kwa anacheza baba na mwana.
Kaka, Shomari mkubwa. Yaani yule Mwenda anapaswa, yani yeye pale mazoezini alikuwa anapaswa asubuhi akiamka amsalimie Shomari Kapombe, shikamoo kaka, akiweza, lakini akiweza zidi shikamoo baba. Wako kwenye kempu huko, wako kwenye maisha ya kawaida, msalimie Shomari Kapombe, ni baba yako, kakuzidi vitu vingi. Kwanza kakuzidi maisha, kakuzidi uchezaji uwanjani, work rate uwanjani, upambanaji, fighting spirit, discipline uwanjani na kila kitu. Yule Shomari ni kiraka, anaweza akacheza namba 6 vizuri sana kazima, akacheza namba 8 vizuri sana.
Ingawa hatujamuona mara nyingi.
Wewe hujamuona? Ha? Sisi ambao tumejua mpira muda mrefu tuna Shomari Kapombe alikuwa anapiga namba 6 vizuri sana yule. Ni kama Erasto Nyoni. Nyoni alikuwa anazima namba 6, zima namba 4, zima namba 2.
Namba 4.
Hivyo ndo Shomari, show me the way sasa. Sasa Shomari kakuzidi kila kitu. You have to put some respect on him. Mpe respect yule pale, alafu mwambie hivi, Shomari, wewe unafanyaje? That's how people learn from other people who developed it. Watu walioko mbali lazima sometime utengeneze namna fulani ya kuweza kutengeneza njia ili na wewe pia uweze kujifunza kutoka kwao. Mimi leo hii ukiniambia labda nitawekwa labda na mtangazaji mkubwa, let's say labda Peter Drury, si ndio? Mtangazaji wa mpira EPL. Alafu nikaambiwa bwana Dave, hivi Friji Bovu wewe unatangaza mpira sana.
Wa soka kabisa.
Hebu tangaza na wewe jamaa. Dada, yani kiroho safi nafurahi kwamba watu wanasema watakufunika, watanifunika how? Mimi akinifunika nafurahi. Kwa sababu mimi naenda kuchukua ujuzi na fionza ule ujuzi. Peter Drury anazeeka, anaondoka kwenye game, mimi nabaki sasa nimechukua ujuzi wake. Nani ananufaika?
Wewe hapa.
Sasa yule bwana mdogo alipaswa kunyonya uzoefu wa Shomari Kapombe, kukubali kwamba bwana, kwani sasa hivi angecheza? Sababu kuna muda Shomari Kapombe anaonekana naye amechoka, fatigue, anahitaji msaada. Lakini nani ambaye ana uwezo wa kwenda kuzima upande wake? Ukiangalia David Kameta ameshindwa. Kwa hiyo Ize Patrick Mwenda alitengeneza scenario ambayo sio nzuri na mwisho wa siku leo inamtafuna.
Kwa nini?
Ameenda, ametoka, amesajiliwa na Simba.
Ndio.
Mkataba miaka 2 tayari, ametangazwa kwenye peji zote za Simba hadi kwenye app. Simba amekula hela ya kuuza kwenye app. Kwa tumemtangaza Ize Patrick Mwenda, ameongeza mkataba hadi mwaka fulani. Hajasafiri na timu. Ize Patrick Mwenda huyu hajasafiri na timu kule Ismailia Misri wakati wanaenda kwenye pre-season. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliamini kwamba Shomari Kapombe atakuwa anamaliza mkataba, Simba ataachana naye ili apate nafasi ya kuzima. Sasa wanashangaa ghafla Simba anamtangaza Shomari Kapombe ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Shomari tena amerenew contract. Mawe.
Baba Esther.
Baba Esther tena huyu ambaye mimi sipati nafasi ya kucheza, sipumui mbele yake. Haiwezekani. Bana Simba. Bana mimi narudisha kila kitu mezani.
Utaniangusha ndugu yangu.
Naomba nivunje mkataba. Naomba kuanzia leo mimi mnipe uhuru nikatafute timu sehemu nyingine. Siwezi haya maisha.
Ndio chanzo cha
Ndio chanzo cha yeye kuondoka. Simba akamruhusu akaenda zake Black Stars. Kafika Black Stars akasema tutakupa hela nusu kwanza, nyingine tutakumalizia baadaye. Chuma akijaenda uwanjani, hata kwenye utambulisho hakijaenda. Kila kiburi kile. Kwenye utambulisho tu hajaenda.
walisema kwamba alipata udhuru wa kifamilia.
Hajaenda mpaka kalipwe hela yake. Yaani mpaka kesi ndo Singida akampa hela zake zote, akamwambia okay, tumeshakulipa sasa njoo uwanjani ucheze. Ameenda kule amekutana na jamaa chuma fulani inaitwa Andy Cyril. Yaani jamaa kila akigusa moto.
Anao.
Huku kamkimbia Shomari Kapombe.
Kule kaenda kuta jamani tu Andy Cyril, chuma kisiki cha mpingo baba. Hey, Andy Cyril. Andy Cyril. Hatari. Jamaa anapiga fullback ya kulia kaka, anatitia hivi. Akiwa na nginya nginya akiwa anapanda sasa.
Nginja nginja.
Andy Cyril.
Kwa hiyo pale napo alizidiwa uwezo.
Sio alizidiwa, muulize amecheza lini? Kacheza juzi hapo. Hizi mechi mchekea mchekea za CRB Federation, kapewa nafasi kacheza Mwenda. Amecheza mechi ngapi tangu amerudi Singida Black Stars? Kakuta chuma kinaitwa Andy Cyril baba. Kifupi kinatitia namna hii. Nyota jamaa ametoka Singida Mimosas bana. Mashine.
Wakina Stefan
Ambaye huyu Andy Cyril ukimchukua ukimpeleka Simba anazima. Yes, anapishana Shomari pale.
mbele ya Kapombe
Yes, why not? Ana uwezo mkubwa, ukimchukua umpeleka Yanga Afrika yao anasubiri nje. Kwa hivyo ambavyo amekuwa na performance yake mbovu sasa hivi kutokana na injury. Kwa hiyo bwana mdogo amejikuta matatani, hapati nafasi ya kucheza pale pia. Kwa huko kamkimbia Shomari, kakutana na Andy Cyril kisiki cha mpingo. Sasa taarifa iliyopo Yanga sasa wametuma ofa, wanamtaka kwa mkopo. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari habari zimekamilika. Chuma Israel Patrick Mwenda anaenda Yanga Afrika.
chini ya German Sniper.
German machine.
Sasa tuzungumze.
Sijamaliza. Huyo Mwenda huyo utajiuliza Yanga wanataka kuachieve kitu gani? Unajua Yanga wanafanya gambling. Kwanza wameshafanya gambling ya kwanza kwa kocha mpaka sasa hivi. Unajua ile gambling, kamari.
Unaonaje? Unaonaje?
So watu wanaliwa sana kamari siku hizi kumpa Man City, eh? Nampa Man City mazima. Shwa. Mwindi anafaidi, Mwindi amekula hela kupitia Man City. Na watu walikuwa wanampa Yanga hela wameliwa sana kupitia Yanga Afrika, si ndio? Sasa wameenda kwa German Machine gambling. Kashinda mechi hii dhidi ya Namungo. Kashapasuka kwenye mechi za kimataifa hizo.
2.
Yanga anakula vumbi pale chini. Ndio hakuna goli hata moja.
Na hamna goli hata moja.
Sio goli hata moja, kashakula goli hizi 4.
2-2.
Hana clean sheet. German Machine anashika tama. Halafu leo hii wanafanya gambling nyingine kwenda kumchukua huyu bwana mdogo Israel Patrick Mwenda kwa mkopo, huku na Kibwana Shomari. Hivi unajua ni matusi ya mpira.
Matusi tena.
Tunautukana huu mpira.
Kusajili.
Leo hii mimi ukiniambia Israel Patrick Mwenda na Kibwana Shomari, wewe unaondoka na nani? Brother. Hivi Kibwana ni kwa sababu nyewe mnamuonaje yani sijui.
Hana fitness pengine ya kucheza. Game ngapi ambazo Kibwana hajacheza?
Hebu wewe, hebu kabla hujaniuliza hiyo swali ya fitness, hebu umeshafanya research ya Kibwana Shomari kipi kinafanya kae bench na hiyo fitness level unayosema wewe umefanya research? No research? No research? Weka mic mdomoni.
No right to speak.
Yes. Kibwana Shomari yule ana fitness. Anafanya mazoezi na wenzake kila kukicha pale. Ni apewe tu nafasi ya kucheza, si ndio? Gamondi alikuwa ampe nafasi ya kucheza. Na mpaka sasa hivi apewe. Wamekosa imani. Yaani ni ile tu imani. To me naamini Kibwana Shomari ni fullback mzuri sana wa mpira. Tena kwangu mimi nilikuwa nasema Shomari Kapombe akistaafu au ukiachana na Shomari Kapombe, fullback wa mpira yule asilia kabisa, hakuna kumfikia Kibwana Shomari hata kama ni mfupi. Yule ana basics zote za kuwa fullback ya kulia ya mpira. Anajua muda wa kushambulia, anajua muda wa kukaba. Ni mzuri sana kushambulia, ni mzuri sana kukaba. You understand? Anapiga mashuti alafu haogopi. Akutane na kijeba, ameshakutana na wachezaji wagumu na wengi mno. Ameshazima yule pale. Alivyo chini ya Mohamed Asli Nabi, kacheza sana. Lakini ni hivi tu karibuni hulka inatokea, watu wamemnyima nafasi bwana mdogo, wanamtorotesha. Eti leo unamuona Mwenda sasa ndio wa muhimu kuliko Kibwana. Na habari nilizonazo Yanga wamemwachia sasa hivi Kibwana huru. Kibwana anaondoka anaenda zake Fountain Gate. So to me ukimchukua Kibwana na Israel Patrick Mwenda, bado to me the best one I must choose Kibwana. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri sana. Issue ni moja tu kwamba sasa Yanga wanatafuta pakufia. Kuonja chips yai haipandi, tafuta chips kuku kidari haipandi, anatafuta biriani haipandi, mandi haipandi. Yani ukishafikia hiyo level sasa unataka kuonja kila kitu ndio ujue kabisa Al Akbar.
Hali ni mbaya. Eh?
Tayari shughuli. Yaani tayari shughuli.
Yanga wanatapatapa.
Sasa unaniuliza hiyo swali. Sasa utaonja hiki yani wewe tayari una wachezaji wa aina ile, unahangaika kwenda kuchukua wale kule. Hawa kwa wenyewe ushawadorotesha, hawaonekani. Leo Shua Boy hachezi. Mkude hajacheza mechi hizi. Unamweka Duke na Mudathiri haya basi. Defensive midfield ukiangalia Mkude ule pale, lakini hapewi nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna nafasi ya wachezaji haionekani pale. Kuna aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza hawachezi. So hawa wakija wataenda kucheza.
Kwa hiyo utagundua kwamba bado wanatapatapa, hawajajua sasa wanachotaka ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, mfamaji akosi kutapatapa. Mfano unazama kwenye kina kirefu, si ndio? Boti imeshakata ringi sasa hiyo. Unaweza kwa Zanzibar eh? Boti imekata ringi alafu katikati sasa bahari ndo kina kirefu.
Mambo tayari yashaharibika.
Mfamaji sasa hiyo sasa. Huyo ndo mfama anarusha mikono hivi.
Mfamaji. Coach Ramovic ameikuta timu ikiwa bado haina maelewano mazuri.
Umemaliza kwenye usajili?
Sasa tunamalizia hapa kwa Coach Ramovic. Amekuta timu haipo katika mwelewano mzuri, alafu bado anapewa tena mzigo wa kuongezewa wachezaji wengine ambao anapaswa awaweke wakae sawa. Unaweza kuwa ni mtihani kwake ama inaweza ikawa ni kitu rahisi tu kwake kuifanya Yanga ibaki kuwa bora.
Hebu rudia swali lako makini bwana, angalia taarifa hapa.
Taarifa ya usajili tena. Si Aziz Ki tumuone tena. Uzo timu gani huo Friji?
Mambo mazito sana mdogo wangu. Sasa mafriji utamaliza leo. Swala la Ramovic umesemaje?
Ramovic ameikuta timu ikiwa bado haipo vizuri. Watu wanasema kwamba fitness ipo chini na vitu kama hivyo. Alafu anaongezewa usajili mwingine kama hivyo Nation na Mwenda. Unadhani inawezekana ni ngumu kwake kiasi gani kuirejesha Yanga ikae katika mstari kama ilivyokuwa mwanzo?
Simple. Simple. Ni kama vile punda unamzidishia mzigo tu.
Punda?
Unamzidishia mzigo.
Mambo yanazidi kuwa mengi.
Yes, kwa sababu yeye tu Ramovic bado hajajua wachezaji wake hata kwa majina. Yaani Ramovic sasa hivi akikaa pale kwenye dressing room hajajua baadhi ya nyota wake wote kwa majina. Bado tu hajajua. Yaani bado tu hajajua wachezaji wake majina.
Ah, bwana hiyo mimi nakataa.
Shi, sasa amekaa muda gani?
Umeniambia mwenyewe no research.
Ayo huyo research unayo?
Wewe umefanya.
Hajui. Hajui majina ya wachezaji wake wengine.
Amjui Aziz Ki.
Asa, achana nao top players. Hajui wachezaji wake wengine, the rest hawajui. Nenda kamuulize sasa hivi Shua, nitajie majina kina Shua, kina Farid Mussa, nitajie. Yaani yule sasa hivi mbananishe Ramovic kama hajatoa macho bana na mlango sasa hivi. Yaani mbananishe yani Ramovic, mwambie bwana nitajie wachezaji wako wote waliosajiliwa uone. Wewe unaongea pia bwana. Yaani yule ukimbananisha kwenye kona sasa hivi mwambie Ramovic hebu tajia wachezaji wako ulionao bana. Nakwambia. Na huu ni ukweli, hawezi kukutajia list ya wachezaji wake. Hana. Hana, hata ingekuwa ni mimi siwezi. Yaani nimeenda juzi nikawajua wachezaji wa Yanga Afrika.
Si unakaa nao muda wote?
Ukaa nao vipi kaka, mtu ana mawazo yule. Yaani sasa hivi anawaza kwanza, amekuta timu iko katika hali mbaya.
Mawazo ya nini?
Kwanza arise kwanza ile confidence ya wachezaji wake, determination, sijui unaelewa. Alafu hapo hapo aanze kuinject mifumo yake. Yaani anawaza 4-2-3-1 inakaaje, 4-4-2 diamond inakaaje, alafu aanze kufikiria eti, yani sasa hivi yeye anachofikiria ni nafasi. Mchezaji atamfahamu kwa nafasi. Leo Baka na Jobu atawafahamu kwa sababu anacheza kwa nafasi. Namba 4, namba 5. Muda na Aucho wanajulikana, lakini Muda na Duke Abuya amemuona Duke mechi na Mungu kakiwasha sana. Ndio utamuona sasa ataanza kumpanga Duke. Pale juu utaona anapopata mgasiko sasa. Pale juu.
Kwa nani?
Aanze na Dube, aanze na Musonda.
Baleke yupo.
Baleke yupo ashasahaulika yupo. Yaani Baleke sasa hivi inaonekana kama ndio mbeba mizigo pale Yanga Afrika. Sasa hapati nafasi ya kucheza, achezi mechi yoyote hajazima pale. Unaelewa? Kwa hiyo hajui kwamba sasa nitaanza na Musonda, nitamtoa nani? Nitamtoa Musonda nimuingize Dube au nitamtoa Muda nimuingize Dube. Akamtoa Muda akamuingiza Dube. Anawajua vipi wachezaji wake? Bado. Sasa leo ukimuongezea wachezaji uliokea sijui Singida Black Stars hawa, ndio kwanza unamchanganya. Ni unaona huyu jamaa Yanga ndao ni uwe nini? Yaani kama vile mtu unasoma PCM alafu kuna mtu anakuambia huko anakuongezea eti soma na history. Nianze tena ukariri nani Mazinja Troopers mimi? Yaani anze ukariri mimi eti Ngoni migration tena mimi? Seriously? Nomadic pastoralism then what? Yaani mimi ni PCM. Kwa hiyo yule pia haya anayopitia sasa hivi Yanga wana overdose. Kutwa mara 3, Yanga wanampa kutwa mara 5. Ni hatari. Mimi sinaongea. Naongea vitu vyenyewe. Anapaswa kupata muda wa kukaa na wachezaji wake, kuanza kujifunza tabia ya mchezaji mmoja mmoja, na hiyo sio kazi ya wiki moja au kazi ya mwezi mmoja. Kujua tabia ya Stephane Aziz Ki. Kwanza, professional coach anapaswa kujua character ya mchezaji wake, habit ya mchezaji wake. Habit ni tabia. Hapa nakupa nani grammar za hatari hatari.
Tabia ya ndani au nje ya uwanja?
Tabia ya nje na ndani ya uwanja. Ajue ni mchezaji wa namna gani, kitu gani ambacho kinamuaffect.
Labda vitu vya nje zaidi. Okay, namfungia mlango, nampiga Solex, hamna kwenda nje. Ndo anaanza kutibu tatizo la nani? La Stephane Aziz Ki. Anaanza kutibu tatizo la Stephane Aziz Ki huku Yanga ina henya henya, haieleweki, bado haijatulia. Kwa hiyo yule kocha wanampa mzigo na mtihani mkubwa sana. Na kuna mtu alikuwa ananiambia Krismasi atafika huyo jamaa. Krismasi atafika. Si ni kesho kutwa hapo.
Wanampa muda.
Ila trust me, akipasuka mechi ya Mazembe,
Kwisha.
Ramovic akipasuka mbele ya nani ya Mazembe.
Ya Mazembe anabaki.
Narudia, akipasuka mbele ya Mazembe, kaka, mafi shughuli. Kiarabu anasema mafi shughuli. Yaani Ramovic akipasuka mechi ya Mazembe ambayo ndio mechi ya matumaini ya Yanga Afrika kule Lubumbashi, sababu Yanga wanasafiri sasa. Wanamfuata Mazembe sasa hiyo. Yaani akipasuka ile mechi, wana Yanga wana uvumilivu. Katika mashabiki wasiokuwa na uvumilivu kwenye dunia ni Yanga.
Lakini watampa faida mechi ya nyumbani anayo.
Simba wenzako wamevumilia, wamekaa nafasi ya tatu sijui, wamekosa ubingwa misimu mingapi? Mitatu mfululizo. Kama vile hakuna kilichotokea, ndo akaanza kumvaa Mangungu. Walipoona sasa gari inaelekea mrama, akaanza kumvaa nani? Sasa Yanga sasa hivi tu Yanga mpasuka mechi kama mbili, mechi tatu. Watu wanakaa pale makao makuu ya Twiga na Jangwani kila wakati kwa wako headquarter pale. Wanasikilizia. Wanasikilizia kaka. Ongea vibaya pale wewe. Yaani wewe sasa hivi mfano wewe unapita na atibu pale, mnapita tu pale, alafu muongee vibaya. Kaka mnabebwa pale. Watu wameshachanganyikiwa waelewi. Sasa imagine ndio kwanza mechi, katika mechi tano Yanga ameshinda mechi moja tu. Hana clean sheet. Kasharuhusu goli 8. Yanga Afrika. Unaenda wewe tena Ramovic unapasuka na Mazembe kunguru weupe wale. Wewe unafikiri atawaambia nini wananchi? Yanga hawana uvumilivu. Yaani yule wanamchukua mzima mzima. Bana wewe umetoa fundisha TS Galaxy, tunajua uwezo wako ulikuwa ni wa timu ndogo, ulikuwa uwezi kufundisha timu ambazo ziko above nafasi za juu za 4, yani wewe ulikuwa uko below huko chini. Lengo lako ilikuwa ni kutengeneza vipaji na wachezaji, ila ulikuwa uwezi kufundisha timu ambayo ina malengo makubwa kama Yanga Afrika. Hapo ndipo ambapo wananchi na mashabiki wataanza kuamini misemo yetu. Tuko unasema hapa, tumekaa hapa hapa nikasema kwamba ni gambling wanaifanya. Wewe unamtoa Gamondi ambaye ana experience, kashafundisha Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, matimu makubwa makubwa huko Afrika, ameshapeleka CAF Champions League robo finali. Matokeo ya mechi mbili tu ya ligi kuu namtoa, unaenda kumchukua kocha ambaye hana CV ya michuano ya kimataifa. Ina maana tayari walikuwa wanafanya gambling. Ndio maana leo engineer anahojiwa hataki kuongea na mtu pale. Nyie mlikuwa hapo hamjaenda leo.
Kwa sababu tulipitia bado.
Haya, aliongea nini? Mic zinawekwa hataki kuongea.
Wewe unataka zungumze nini?
Engineer alikuwa anaongeaga yule kwenye mic. Rais sisi alikuwa anaongea yule, rais wa Yanga. Haongei sasa hivi. Kwa nini haongei? Kwa sababu anajua mambo yanayoendelea ni mazito. Wana Yanga hawatakubali. Akipigwa game ya tatu, ina maana wanajua kabisa Yanga msimu huu ndo ameishia hapo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Ramovic mwenyewe tu yuko kwenye hali mbaya, alafu bado anamjazia wachezaji ambao akiwaangalia wa kwake tu alionao bado hawajaingia kwenye mfumo wake, ni ngumu sana.